Hujabadilika, huna ulichoelewa, huna ulichofundishwa, hakuna ulichogeni katika kichwa chako. Ndio maana ya zero. Lakini kwa upande wa walimu, maana ya zero ina maana wewe huna ulichofanya kwa miaka 4 kuwajenga watoto hao. Kwa hiyo mkuu wa shule, tusikumbatie hili zero. Kazi ya mkuu wa mkoa na timu yangu mnaijua, madarasa tumejenga, tujenga, vyoo tumejenga, tujenga, umeme tumesogeza hapa, maji yapo. Leo mtakuja kufeli, mmeshindwa kusoma, mnakuja kusema mkuu wa mkoa anashusha elimu ya mkoa wa Mtwara. Mkuu wa mkoa, kazi yangu ile mmeiona, pigeni makofi, ile ndio kazi ya mkuu wa mkoa. Lakini what is biology, what is physics, it's you, not me. Kazi yangu mimi nilishamaliza, nilishasoma. Walimu tumeleta, hatukuleta walimu zaidi ya walimu 20 wako hapa. Leo mtasema mkuu wa mkoa hajafanya kazi yake. Sasa mimi nataka niwaambie, sitakuwa na huruma aidha mwanafunzi au mwalimu wa gredi anayetuzalishia ni zero nani, somo gani, darasa gani. Inawezekana. Masasi mjini hapa leo mnazalisha zero, tupate wapi watendaji? Tupate wapi wataalamu? Yaani wewe miaka 4 unabeba daftari na uniform yako, miaka 4 unaondoka na kiplesi umezungusha, hujaelewa kitu. Hivi kweli mnakubali nini? Sasa kwa nini mnaleta zero hapa? Kwa nini 50% wapate sawa, 50% zero? Nini kimeshindikana? Walimu tumetoka kwenye mazingira tofauti na hawa watoto tumewakuta kwenye mazingira tofauti. Ili wawaelewe, lazima mwachachushe hawa, lazima mfikirie namna nyingine iliyo bora ya kuwafundisha. Kila kitu wanacho kinaonekana hapa, hakuna kinachokosekana, lakini kwa nini wanazalisha zero? Lazima mkuu wa shule mkae pamoja na timu yako mtafakari. Kweli mmetoka 23% mkaenda 33%, na mie nipo mmefika 50, tunaweza tukajimwambafai tunawapandisha, lakini upandaji huu wenye zero nyingi mimi siutaki. Na ndio maana mimi yangu na timu yangu nayafanya, na wabana wakuu wa wilaya na wabana wakurugenzi, madarasa tunajenga, vyoo tunajenga, na sasa tunaenda kwenye nyumba za walimu tutajenga, umeme utakuja, maji yatakuja, lakini kusoma ni shule, mtoto na mwalimu. Lakini leo Masasi tuna magari chungu nzima yanayosafiri ndani na yanayoenda nje ya mkoa. Wale wenye magari walifanya kazi wakanunua magari, kwa hiyo magari yale ni yao. Hawezi kusema tu leo naenda kuwapandisha watoto wa Mpindimbi wapande gari langu bure kama hatujahamasisha na kuwatambua. Kwa hiyo niagize viongozi wa wilaya, kuna mabasi yanatoka asubuhi sana yakibeba kila mmoja wanafunzi watano, hawa watafika. Muwatambue wenye magari, muwaite kama walezi, kama wazazi, muwaonyeshe hii azma, watoe msaada kurudisha kwenye jamii. Mimi naamini watafanya. Haiwezi kutokea automatic kaamua tu mtu anabeba watoto bila hela yoyote, hata hamjamuita, hata hamjamtambua, hata hajampongeza, hawezi. Kwa hiyo waiteni kama wilaya, iteni viongozi wa wilaya, mtambueni mtu, tunakupongeza kwa kazi nzuri, lakini tunaomba uwekeze kidogo kwenye elimu. Wakati tunatafuta suluhisho la kawaida, tunaomba wewe tubebeeni watoto wetu hawa. Mmeshapiga hesabu, mmejua watoto wako wangapi, mabasi yanayopita ni mangapi. Mimi naamini kabisa watafanya, na mkiona nyinyi wenyewe anawashinda nguvu, nialikeni mimi nizungumze nao. Tumefanya hivyo maeneo mengine, sio changamoto tena hii. Hii ni fursa. Lakini watoto hivyo mlivyopendeza hivyo afu mkazalisha zero, mimi siwaelewi. Yaani hapa najua na mimi form 6 nimemalizia uniform ya rangi hiyo. Natamani leo niwe nyinyi. Sasa kwa nini hamtaki kusoma nyinyi? Mlifaulu vipi kuja hapa mpaka mkazungusha vipleft? Maana zero sisi akwa sasa kazungusha huyo. Nyinyi mnaona kuzungusha kipleft? Tukatae zero kuanzia leo. Tukatae nini? Tukatae nini? Tukatae nini?
Ukiwauliza hawa kina mwenyekiti wa CCM, kulikuwa na shule, wanatembea zaidi ya kilomita 30 kufuata shule na wamesoma. Sasa hivi tunawatetea watoto, wanachelewa, wanakaa mbali. Mwalimu piga kengele saa 1:30 hajafika, fimbo. Utashangaa siku ya pili wote wanafika. Wenye magari hao wanawajua, wenye baskeli wanawajua, wenye pikipiki wanawajua, na ni wazazi wao watasaidia kuwasaidia kule. Msikumbatie matatizo ya watoto, hawatasoma hao. Tusiwe sisi tunawatetea katika wao kufanya uhalifu. Ameingia saa 3, kuna shule hapo, shule asubuhi 1:30, akiingia na bustani, tumewajengea madarasa mazuri yale, bustani tusione. Akitoka hapo mchaka mchaka anakimbia, anasafisha darasa. Saa 2 kamili yuko darasani, damu inachemka, mwalimu anaingia na kipindi cha kwanza ni hesabu. Ukifika pale na fimbo yako, anza tebo ya kwanza mpaka 12. Ndio sisi tulivyofanyiwa, hakuna lele mama. Kwa hiyo utaona tu zile akili zinaamka, watu wanachangamka, watu wanasoma. Kwa hiyo mimi nimetangaza fimbo, lazima wachape. Wale wanaosema fimbo child abuse, watoto wao wameenda mpaka university, wana degree za kutosha. Leo nataka kutudanganya sisi tuzungushe maduara hapa, tukawe nani? Akishazungusha duara anakuwa nani? Kwa mmenisikia? Walimu mmenielewa? 1:30 fimbo kachelewa, fimbo. Hajui kuongea tebo ya ngapi ya kwanza mpaka 12, fimbo. Anashindwa kujibu what is biology, fimbo. Wewe utashangaa ndani ya mwezi mmoja hawa wamebadilika. Wakitoka wakienda nyumbani wanalala, hawajisomei kwa sababu wanajua ni kama jana nikienda shule mimi nimekaa tu, mwalimu atanifanya nini? Kwa hiyo walimu tusiwachochea wanafunzi. Nyie rika lenu lote hili mmesoma shule, mmeona hakuna shule ya mama, sio rahisi. Yaani leo mtoto amemkosea mwalimu, watu wanaweka kikao walimu shuleni, wanajadiliana namna kumwadhibu mtoto. Uliona wapi? Anaomba mtoto kachapwe fimbo. Uliona wapi? Kwa mimi nataka kuona mkuu wa shule mabadiliko. Nikija nikahesabu zile zile nikazikuta, ndugu yangu mkuu wa shule huna. Mtanisema we yule ule nani kufeli relative term anawashusha. Wewe tumekuweka hapa kama kiongozi ufute zero. Hata mimi nisipotimiza wajibu wangu, madarasa, vyoo, mtafukuzwa. Ndio kazi imenishinda. Kwa hiyo tunaweka agano leo. Mpindimbi. Mimi naona kabisa watoto nyinyi mnakula korosho, protini kwa wingi, akili kichwani inawaka. Kwa nini mshindwe kusoma? Wangapi kidato cha 4? Sogea mbele.